Nataka tuzungumze kuhusiana kwanza na birthday party ya ndugu yake wa faida kabisa Mr. Mwanya. Mambo vipi Steve?
Ni rafiki yangu Mwanya, sio ndugu yangu. Kitu cha kwanza weka sawa hapo, sina ndugu mweupe mwenye mwanya. Huyu ni ndugu yangu, ana pia nampongeza sana, kaweza kuita watu wamekuja. Ujue kuita watu wote hao wakafika ambao sio ndugu zako ni swala kushukuru. Unaweza ukaita watu watano tu wakaja ambao sio ndugu zako, ni swala la kushukuru sana. Pia tumekuja kumpa sapoti, nampa maua yake, kafanya vizuri sana jana.
Kwenye upande wa comedy nataka nifahamu unampa nafasi ya ngapi, kwa sababu tunaona wewe ndo amekupa uking sasa hivi kwenye upande wa comedian, kwamba bwana Steve Mweusi kwenye uigizaji wa comedy Tanzania, kwenye upande wa YouTube wewe ndo unakimbiza sana.
Ukingi kanipa nani wewe bwana, acha kunijaza. Nani kanipa ukingi? Hamna cha ukingi. Comedy yani ya ukingi wala haitaki masuala ya kiki. We piga kazi zionekane. Ukidapua mzigo ukiondoka ndivyo viga. Yani mzigo unaondoka wenyewe. Haina hata haja ya kuforce kwamba mpaka utoke sijui na nani na nani. Pia haina ukubwa. Kuna muda watu wanacheza na wewe, kuna muda wanakusahau wanaenda na watu wengine. Ya hivyo tu. Kwa mimi sio kingi, lakini nafanya vizuri. Maanake nisipojipongeza sasa napo nitakuwa nazingua.
Kuna tuhuma ambazo zilikuwa zimeendelea hapa kati kuhusiana na vitu ambavyo watu wengi walivizungumza kwamba Steve bana, upepo wake aliokuwa nao sio wa kawaida, anatumia sana nguvu za giza. Hizi nadhani uliziona sana, watu walikuwa wamekutuhumu sana kwenye haya mazingira. Je, huyu hapa Steve Mweusi ana kitu gani cha kutuambia?
Wajinga wapumbavu. Sasa kwamba mimi natumia nini? Kwa maana yake naroga, natumia dawa. Sio kweli. Mimi naomba sana Mungu kila napolala, napoamka, naomba siri kubwa, we muombe Mungu, afu kila kazi we jitume tu sana katika kazi. Bro, umeanza kuniona nafanya kazi toka kitambo, si ndio?
Toka Kaskazini Mix.
Na nakaza bro, yani msifikiri jamani kwamba kazi zinaondoka ondoka hivi hivi. Kila kazi unayoifanya inabidi ukaze, uombe Mungu. Uchawi unakuja na kuisha. Sasa mimi mbona nimeperform muda mrefu bila kudrop sana. Ndio kwanza
Steve anatumia energy gani kuwashawishi wafuasi wake kuweza kufikisha ujumbe na dhamira ya content zake anazoziandaa?
ujumbe, mimi nachekesha, sio ujumbe. Ukitaka vitu vya maana umekosa. Umekosa, utaniona mjinga kwamba haelimishi wala nini. Mimi nachekesha tu.
Ni content gani Steve aliyowahi kuiandaa alafu wafuasi wake hawakufurahi? Ilimpa challenge gani?
Ile Watanzania hawakuielewa kabisa. Mpaka alipotoka ndugu zangu wa damu huko kina Snoop Dogg, asubuhi tu mtu kaposti, wabongo hakuielewa. Mimi nilipa content nimeposti imekaa mwezi mzima, ina viewers sio 7,000 tu. Siku nimelala nimeamka na kutina milioni. Wabongo ndo wamevagaa, si watu wa kufuata kitu kilichoondoka bwana we. Naangalia DM kwanza, nilijua unajua mpaka mtu anajiangalia hivi, mimi ni mzima au nimekufa? Maana kuta DM za mablutiki tu ya Tanzania, Ghana, wapi mpaka viongozi wa nchi ambao siwezi kuwataja sasa. Kwa hapa siwezi kuwataja, lakini wasanii ni wataje nisiwataje?
Wasanii wataje. Wasanii wataje.
Unapenda wewe nayo unaona mazuri hayo. Ndio.
Tunaweza tukasema Steve ni kichekesho gani alichowahi kukiandaa kikaenda viral sana on digital platform zake?
Vingi sio kimoja. Vingi ambacho nimewahi kufanya kikaondoka.
Tupe kimoja.
Yaani ni wapi? Download. Yaani umesema nikupe.
Tunataka live.
Live sasa sio nzuri hiyo. Hiyo sio nzuri. Ujue siwezi kukuchekesha wakati umejiandaa kwamba nichekeshe sasa. Sasa nikuchekesha wakati umenikazia. Mimi natoa wapi hiyo nguvu? Inakuwa sio vizuri.
Okay, Steve, nataka nizungumzie, tumeona umeweza kukuza mtoto ambaye pia amekuwa na jina kubwa sana. Ni mara chache sana watu au mtu kuweza kumwandaa mtoto kama yule akaja kuwa na nafasi nzuri. Tumeona amechukua mpaka tuzo mbalimbali, umeelewa? Tuzungumzie kwanza, ulichukua muda gani kwenye kumtengeneza mwanao na unamuona wapi sasa hivi mtoto wako kwenye kazi ambayo umemwelekeza na anafanya?
Yule mtoto nashukuru sana Mungu, kwanza naelewa, na nimechukua na mtoto mwingine wa pili anaitwa Blai. Wanaelewa wale watoto. Nilichokifanya nimelika mfuko wangu, nimewapeleka shule. Kama unanionaga live sometime nakuwa nao, nazungumza hata na mzungu. Mimi nawaachia tu, wanakuwa nazungumza nao kizungu. Kwa hiyo nataka waelewe vizuri, niwapeleke international kabisa. Ndio nia yangu. Ndio maana hata ukiangalia hapa haonekani sana, lakini nataka nianze kufunua ma international kabisa. Yeah, ni
Steve, tumeona kwamba saizi comedy inazingatiwa sana, au sio? Ukiangalia content za comedy zinaondoka sana na mko wengi ambao mnafanya vizuri.
Na watu wanaamini kwamba ili mfanye vizuri pia lazima kuwepo kuna battle, ushindane. Huyu ana battle na huyu ana battle na huyu. Kama ilivyokuwa kuna muziki. Huku kwako wewe unaamini vipi? Battle hizi ni lazima ziwepo?
Yaani bato kwa maana sijakuelewa vizuri.
Kuna beef kuna muziki tunafahamu, huyu ana beef na huyu ana beef na huyu. Ni vitu ambavyo vinaondoa kazi na watu wanawazungumzia. Sawa, kwenye comedy wewe unaamini kwamba lazima Steve awe na beef na mtu fulani ili aendelee kuishi?
Maana kwa maana ya kiki, si ndio?
Yeah.
Umeisha. Ukifanya kiki kwenye comedy umeisha. Maana yake uchekeshi tena sasa. Unataka kuingilia masuala ya watu wa muziki. Sasa hivi sisi tuna nguvu na mtatuona nguvu yetu kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi wa kuja mambo nani, mimi ni CCM.
Okay. Pia watoto wadogo maokoto ni mengi na wanavimba sana, au sio? Mitandaoni tambo ni nyingi sana. Nikukumbusha interview yako kuna interview yako moja ulizungumzia kwamba kuna baadhi ya dogo alikuwa anatamba kwamba anamiliki hela nyingi sana, na ukasema kwamba muda wowote TRA wanaweza kafika mlangoni kwake, unamuonea huruma sana kwa namna ambavyo alikuwa anatoa zile tambo. Sitaki kumtagi hapa, lakini juzi kati hapo tunaona kwamba alipata matatizo. Hii unaizungumziaje? Dogo alikucheki kuna simu kwamba brother uliniambia na kitu ulichoniambia kimetokea kweli?
Usimfiche mtu, kwanza ni klamu na walimkamata, uliona mwenyewe. Ile sio nzuri. Ile sio nzuri. Kama sisi kaka yao, kama mimi kaka yao nashindwa kufanya hayo mambo, yeye kama anafanya, maana yake unatafuta matatizo. Watu wamezoea wanamuziki ndio wanafanya hayo mambo ya kiki na nini. Ukijaribu kufanya kama vile watu wanajua ni kweli na wanaangalia YouTube yake kwa sasa hivi, kwa kweli anaupiga mwingi yule mtoto. Sasa wanajua unazo kweli. Mimi niliongea kama vile sio kwa ubaya, ila tu kwamba asija katuponza. Sasa watu wakiona sasa kama Steve ndo ana views wengi, ana followers wengi, ana subscribers wengi, yeye hajazungumza chochote na huyu mtoto anasema na hizi, manake yeye ana shilingi ngapi? Sasa nikajitoa kwamba siniletee matatizo. Ndio maana umeona mimi sijafanywa chochote, si ndio? Wewe umeona mimi nimeitwa, wanajua.
Watu wanaamini kwamba Steve maybe una wivu na Clam. Ni kama ile interview yako ni kama ilimchochea ama ilimchomea Clam ili aweze kukamatwa na matatizo ambayo yalimpata.
Wewe unaona ni kweli? Labda nikuulize, wewe unaona ni kweli mimi niwe na wivu na mdogo wangu? Sio kweli. Yaani Diamond awe na wivu na Jay Melody, haiwezekani.
Unamaanisha nini kwamba katika hizo level ulizozitaja Diamond ni nani na Jay Melody ni nani hapo?
Angalia hapo mwenyewe. Wewe ukweli unaujua bwana. Ukweli unaujua, unazingua, una yote. Ya, basi siwezi kuwa na wivu. Yule ni mdogo wangu na tunapiga kazi, tunaonana, tunapiga story. Lakini wanapokosea, ambapo hata mimi nikikosea kuna mablaza ambao unajua wapo juu yangu, si ndio? Kina Joti, kina nani. Wapo sisi tunapata details. Kwanza anakupigia simu kizingua kwamba mdogo wangu huku atwendi hivyo. Hebu jaribu fanya hivi 1 2 3, unaangalia mazuri yapi, mabaya yapi, unaondoka nayo. Jamani, niwaombe kidogo niingie ndani.
Okay, big up sana kwa time yako.
Asante sana.